Katika mjadala huu basi, naye daktari mtaalamu wa upandikizaji na kubebeana mimba Dr. Kinyua Muchiri yuko Nairobi huko nchini Kenya, na tunaye mbunge wa zamani wa kaunti ya Taita Taveta Joyce Wanjala Lay ambaye yeye mwenyewe aliwahi kupata mtoto kupitia njia hiyo ya kubebewa mtoto. Karibuni sana daktari na Joyce.
Asante.
Joyce, kwako kuna kelele kidogo kutokana na mahala ulipo. Ningependa kuanza na wewe moja kwa moja, pengine utupe sababu zako, kitu gani kilikufanya kuchukua uamuzi wa kupata mtoto kwa njia hii? Kwanza kabisa tupate maoni yako.
Asante sana. Tuko kwenye kongamano kubwa hapa Nairobi, Uhuru Park. Nilikuwa nimemweleza dada Saumu jana, so poleni kwa hiyo sound hiyo ambayo iko kwa background. Ni kwamba nilikuwa na matatizo kuanzia mwaka wa 2000, nikawa na matatizo ya fallopian tube.
Tunakusikia lakini.
Sawa, wakati huo sikuwa nimejua kwa haraka kwamba shida ilikuwa ni nini. Alafu wakati ilienda kujulikana ilikuwa too late, so ikabidi zitolewe. Alafu kisha baada ya kufanya hiyo surgery ya kwanza nikadevelop ile inaitwa endometriosis ambayo ikaanza kuniletea shida sana katika siku zangu za mwezi, nikawa natoka damu nyingi, saa zingine hazitoki. So nikaendelea karibu mwaka mzima, nikawa kwamba afya yangu ilikuwa kwenye hatari, so ikabidi sasa nende nikafanyiwe upasuaji tena mwingine wa kuweza kutoa kizazi, ili kwamba sasa hiyo mambo ya kutoa hiyo damu ikaweze kuondoka pamoja na uchungu. So wakati huo nikafanywa tena surgery ya pili, ndio maana baadaye wakati sasa natafuta mbinu za kupata mtoto, ndio ikabidi sasa nitafute surrogate mother ili akaweze kunibebea mtoto.
Na kabla ya kufanya hivyo ulipata ushauri kwanza, au uliwahi kuzungumza kwanza na mwanamke aliyekubebea mimba, au ulikuwa ukimfahamu?
Ni rafiki nilikuwa namfahamu na alijua ya kwamba nilikuwa najaribu hizo mbinu za kupata mtoto, nikajaribu na mwingine wa kwanza, ikawa ya kwamba kwa sababu ya hali ya afya yake asingeweza. Sasa yeye aliposikia kwamba nafanya hivyo, ndio akajitolea akasema kwamba yeye yuko tayari kunisaidia, na tukafanya mambo ya ushauri counseling mara nyingi, ili kwamba aweze kujua kwamba mtoto akishamzaa lazima mpeane. So tulimpeleka katika hizo process zote mpaka baadaye sasa akawa tayari kiakili, kihisia, ndio tukaenda tukafanya.
Sawa sawa, Joyce, bakia hapo hapo, tunakusikia vizuri hivi sasa kabisa. Niende kwa dokta. Daktari, labda utupeleke kwenye mchakato wenyewe, unafanyika vipi mtu anapotaka kubebewa mtoto na mwingine?
Hiyo ndio ile kitu inaitwa surrogacy. Huyu mama mwenye kubebea mimba ndiye anaitwa surrogate mother, na ndio iko ile sababu saa ingine inafanya mtu mwenye anataka mtoto awe hawezi kubeba mimba. Inaweza kuwa kuna ugonjwa fulani yenye inafanya awe hawezi kujibebea mimba, ama anaweza kuwa alifanyiwa operation yenye pengine ile mfuko ya kubeba mtoto ilitolewa, vitu kama hizo. So itabidi juu bado anataka mtoto atafute mtu mwenye anaweza kumbebea mtoto. Hapo ndio tunatafuta
Na mambo daktari, akishatafutwa mtu wa kukubali, ameridhia na kila kitu iko sawa, Unaweza kutupitisha kidogo kwenye mchakato wenyewe, kitu gani kinafanyika kwanza?
yeah. Kwanza huyu surrogate mother mpaka tumkague kwanza, tujue kwamba ni mtu ako na afya nzuri, ni mtu mwenye hana magonjwa, ni mtu mwenye anaweza kubeba mimba, na ikiwezekana awe ashawahi beba mimba na akazaa vizuri. Na tena mpaka tumhoji tujue kwamba ni mtu ako na akili timamu, ni mtu mwenye ako na tabia mzuri, ni mtu rekodi yake hana ile criminal record. Juu kutoka hapo sasa tutampima tujue magonjwa hana magonjwa yoyote, hakuna magonjwa ya zinaa, hakuna magonjwa ya damu ama kitu kama hiyo. Alafu kutoka hapo sasa tunampeleka counseling. Counseling ni muhimu juu mpaka ajue sasa huyu mtoto atambeba miezi 9, na akishajifungua huyu mtoto atapeana. So hiyo inataka a lot of counseling ndio akili yake sasa iwe anaelewa vizuri vile itafanyika, juu akishazaa mtoto itabidi saa hiyo amezaa mtoto anapeana kwa wale wazazi wa huyo mtoto.
Sawa daktari, gharama zake ziko vipi?
Huyu surrogate mother juu sasa atakuwa na mahitaji wakati amebeba mimba hii miezi 9, mpaka ahitaji chakula, pengine mahali atakuwa anakaa, na unajua kama wewe ndiye mwenye mtoto unataka awe anakaa mahali mzuri, awe anakula chakula mzuri, afya yake iendelee kuwa mzuri, hata kama ni madawa atakuwa anatumia madawa mzuri. So hii gharama huwa itagharamiwa na yule mwenye mtoto yule.
Sawa sawa.
Na ndio hii maneno iwe inaendelea bila tashwishi yoyote. Kuna ile wakili mpaka akue hapo ameingia hapo, ndio anahusishwa, ndio muwe mmesign, mmeandikiana vile mnafanya kwamba huyu anabeba mtoto miezi 9 na atakuwa anakaa hivi, atakuwa anakula hivi, na kama kuna kitu wao huitisha pesa, mara mingi wanaitisha pesa kwa hii service wamekupatia.
Anahusishwa. Sawa.
So mtakuwa mmeandikiana pale kwa document na nyinyi wote mna sign.
Sawa sawa, kwa sababu muda wetu ni dakika zisizozidi 12 hivi, nitakwenda kwenye maswali mengine, na hapa namwomba Joyce kutufahamisha kuhusu hili, kwa sababu tunafahamu kwamba katika jamii zetu za Kiafrika bado swala hili ni geni, ni swala ambalo halijakubalika moja kwa moja kutokana na mambo mbalimbali. Sijui Joyce, kwako jamii ilikuchukuliaje wakati unataka kuchukua hatua hii na ulipochukua hatua hii na mpaka mtoto kuja, jamii ilikutazama vipi?
Hata si jamii. Wakati huo nikianza hiyo process ndio nilikuwa naingia katika uongozi. So unaweza imagine kwamba utaonekana na mtoto na huko umeonekana na ujauzito. Kulikuwa kwanza na maneno kuzungumzwa, hasa katika campaign. Unapata kwamba wanawake wengine wenzangu ambao tunashindana nao wataanza kuichukulia hiyo kama jambo la kuliweka kwenye campaign kwamba mnachaguaje kiongozi ambaye hajui uchungu wa kuzaa mtoto nini. So haikuwa jambo ambalo watu wengi walikuwa wamelikaribisha, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ni yangu individual and personal, sikuwa ati lazima nieleze jamii zote kwamba hii ndo nafanya. Lakini kwa upande wa uongozi, hapo ndio maana nikaanza kuwa katika kipaumbele katika bunge kuizungumzia, kwa sababu vile wanajua kwamba mimi ni kiongozi, alafu ndio tukaanza kusukuma hiyo bill kwamba mswada huo uweze kuja parliament. Kwa hivyo si jambo ambalo linakaribishwa kwa haraka, na especially pia kwa upande wa dini, upande wa kanisa, si wengi ambao wanaona kwamba hiyo process ni process ya Mungu, unaelewa? Kwa hivyo kulikuwa na changamoto kiasi, lakini kwa sababu ni kitu chako individual and personal, si lazima ueleze kila mtu aweze kuelewa.
Na kwa sababu umetaja kuhusiana na muswada uliopelekwa bungeni na kuanza kujadiliwa, na jua kwamba zimekuweko hoja kwamba ni muhimu kutunga sheria ambayo ni kali kabisa kusimamia miongozo ya ubebeanaji mimba, Bibi Joyce, na sababu zinatolewa ni kwamba sheria ikiwepo itazuia wanawake kutumika vibaya na wanaotaka watoto. Unadhani wewe ungeshauri kitu gani kwa nchi yako Kenya katika hasa kusimamia swala hili? Mambo gani yazingatiwe zaidi?
Ni vizuri hiyo sheria iwekwe, ni kwamba kwa sababu katika hizo hospitali ambazo tunatumia kupata hayo ama hiyo process, unapata kwamba wanajiwekea kwanza bei yao ya juu vile ambavyo wanataka, lakini tukiwa na sheria tutakuwa at least na regulation ya kusema kwamba kama ni IVF clinic, mapato ama fedha zile ambazo zinatakikana ziwe kiasi fulani, Na vile vile pia kama tunaweza tuwe na clinics katika level 4 hospitals, ili kwamba kwa sababu ya watu waweze kufika, accessibility, kufika kwa haraka katika hiyo hospitali.